Kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa haraka kuhusiana na video mpya tuliyoweka katika channel yetu, bonyeza alama ya dole gumba, kisha neno subscribe, kisha alama ya kengele. Asante sana.
Okay, dear viewers, welcome again to our online learning program. Today is another day we are going to see the subject. We are proceeding with our online learning program, and that is concerning with the mathematics subject. So today in this subject of mathematics, we are going to see about natural numbers. Natural numbers, where we are going to see what are natural numbers and the types of natural numbers and some examples and the homework exercise. Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha online learning program. Leo tunaendelea na somo letu la hesabu. Katika somo hili tutaenda kuangalia natural numbers au namba za kuhesabia. Natural numbers ni namba za kuhesabia. Katika hesabu kuna aina za namba, kuna namba za kuhesabia. Kwa hiyo hizi zinaitwa natural numbers. Kwa hiyo tunaanza hapa kwa kusema kwamba natural numbers are counting numbers starting from 1 up to infinity. Kwamba hizi ni namba, hizi natural number ni namba ambazo zinaanzia, ni namba zote ambazo zinaanzia moja na kuendelea, maanake hazina mwisho. Namba haina mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaanzia kuhesabu kuanzia moja ukaenda mpaka milioni mpaka bilioni, hakuna mwisho wa namba, up to infinity. Sasa baada ya kujua hilo, tuangalie aina za natural number, types of natural number. Now let us see type of natural numbers. Aina za natural number, there are three types of natural numbers which are, kuna aina tatu za natural number ambazo ni kuna even number ambazo hizi tunasema kwa Kiswahili ni namba shufwa, alafu kuna odd number, hizi tunasema ni namba witili, na mwisho kuna prime numbers. Prime numbers hizi kwa Kiswahili tunasema ni namba tasa. Sasa tuangalie kila maana ya aina ya natural number. Even number, even number ni nini? Even number kwa Kiswahili zinajulikana kama namba shufwa, kwamba are numbers which are divisible by two only without remaining, kwamba even number ni zile namba zote ambazo zinagawanyika kwa mbili peke yake bila kubaki. Namba zote ambazo zinazogawanyika kwa mbili bila kubaki, hizo namba zinaitwa nini? Even numbers. Example of even numbers are, tuangalie mifano ya even number au namba shufwa, kwamba tumesema hizi ni namba zote zinazogawanyika kwa mbili peke yake bila baki, ambazo namba hizi inaanzia hapa namba 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, dash dash etc. Kwa hiyo namba hizo ni kama vile namba 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Kwa hiyo hizi ndio even number au namba shufwa. Sasa tuangalie odd numbers. Odd number kwa Kiswahili tunasema hizi ni namba witili. Are numbers which are not divisible by 2, kwamba vile namba zote ambazo zisizogawanyika kwa mbili, namba hizo zinaitwa odd numbers. Namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili, basi ujue namba hizo zinaitwa namba odd numbers au namba witili. Example of odd numbers, tuangalie mifano ya namba witili au odd numbers. Mifano ya odd number au namba witili ni kama ifuatavyo. Kuna 1, 1, 3, 5, 6, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, etc. Kwa hiyo namba hizo ni kama vile namba 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 na kuendelea. Kwa namba zote zisizogawanyika kwa mbili, kwa mfano wa namba hizi, hizi ndo zinaitwa namba witili. Sasa tuangalie aina ya mwisho ya natural number. Let us see the last type of natural numbers, and these are prime numbers. Prime numbers in Kiswahili tunasema ni namba tasa. These are called namba tasa. Namba tasa, tasa ni kitu kisichozaa. Kwa hiyo prime numbers are numbers which are not divisible by any number except one and itself.
Kwa hiyo prime number ni zile namba zote au namba tasa ni zile namba zote ambazo zisizogawanyika kwa namba yoyote isipokuwa kwa moja na yenyewe tu. Kwa hiyo ni namba ambazo inagawanyika kwa moja na yenyewe tu, hamna namba ambayo inagawanya namba hiyo. Hizo ndo zinaitwa prime number. Kwa hiyo namba ambazo zisizogawanyika kwa namba yoyote, haigawanyiki kwa mbili, haigawanyiki kwa tatu, haigawanyiki kwa isipokuwa kwa namba moja na yenyewe tu. Moja, namba yote inagawanyika kwa moja. Kwa mfano tatu gawanya kwa moja unapata tatu, nne gawanya kwa moja unapata nne. Kwa hiyo namba yote inagawanyika kwa moja, ndio maana tukasema kwamba isipokuwa kwa moja na yenyewe tu. So example of prime numbers are, mfano wa namba prime numbers are 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 25, 29, etc. Kwa hiyo mfano wa prime numbers ni kama vile 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, etc. Sasa mtu anaweza akajiuliza, mbona katika hizi namba kuna namba nyingine tumeziruka? Ukiona zimerukwa basi ujue hizo sio prime numbers. Hizo sio nini? Prime numbers. So now let us see examples. Tuangalie mifano ya maswali haya jinsi yanavyokuja kwenye mitihani ya taifa. Now let us see some examples of national exam question type. Examples of national exam question type. Mifano ya maswali ambayo yanakuja kwenye mitihani ya taifa. Example number 1 says that write all even numbers between 20 and 36. Andika namba shufa au even namba zote, andika namba shufa zote zilizopo kati ya 20 na 36. Kwa hiyo namba zilizokuwepo baina ya namba hizi mbili kati ya 20 na 36 ndio unatakiwa uziandike. Kwa hiyo solution inasema kwamba required to list all even numbers between 20 and 36, kwamba njia yako hapa au ufumbuzi wa hili swali ni kwamba unatakiwa uziandike namba even namba zote au namba shufa zote kati ya 20 na 36. Na inatakiwa ujue, ukiambiwa even number sasa unatakiwa ujue ni aina gani ya namba, ni namba zote zinazogawanyika kwa mbili. Kwa hiyo hapo utaanza sasa kuzitaja namba zilizokuwepo zinazogawanyika kwa mbili kati ya 20 na 36. Kwa hiyo even numbers are hapa sasa 22, 24, 26, 28, 30, 32 and 6 and 34. Kwa hiyo namba hizo even namba ambazo zilizopo kati ya 20 na 36 ni namba 22, 24, 26. Kwa hiyo unahesabu kutoka 20 unaanza unaongeza mbili mbili, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Kwa hiyo zile zinazokuwa ni za mbili mbili, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 32, 34. Kwa hiyo hizi ndizo namba ambazo zinaitwa zilizopo kati ya 26 na 36. Huo ulikuwa example number 1. Example number 2, list all odd numbers between 1 and 15. List all numbers between na 1 and 15. Solution. Tuangalie hapa, nakwambia taja au andika au orodhesha namba witili zote zilizopo kati ya 1 na 15. Swali la pili linasema orodhesha namba witili zote zilizopo kati ya 1 na 15. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima ujue namba witili ni namba za aina gani. Kwa hiyo solution. Odd numbers between 1 and 15 are namba ambazo ni witili kati ya 1 na 15. Kwa hiyo unazitaja namba hizo ni 3, 5, 7, 9, 11 and 13. Kwa hiyo namba witili ambazo zilizopo kati ya 1 na 15 ni namba 3, 5, 7, 9, 11 na 13. Huu ulikuwa ni mfano wa pili. Now let us go to example number 3. Now this question says that find the sum of all prime numbers between 20 and 40.
Find the sum of all prime numbers between 20 and 40. Maana yake swali linasema hivi, tafuta jumla ya namba tasa zote zilizopo kati ya 20 na 40. Kwa hiyo the first thing here is to understand the question. What does the question say? The question says that find the sum of all prime number between 20 and 40. Find the sum. You are required to find what? The sum. Hapo unatakiwa utafute jumla ya namba witili zote zilizopo kati ya 20 na 40. So solution. How to solve this question? Solution. Firstly, write all prime numbers between 20 and 40. Kitu cha kwanza hapa, kwanza unatakiwa uorodheshe namba witili zote uorodheshe prime number zote zilizopo kati ya 20 na 40. Kwa hiyo utaziorodhesha kwanza. Ndio hapa kipengele cha pili kasema prime numbers between 20 and 40 are. Kwa hiyo hapa sasa amezitaja namba ambazo ni prime numbers zilizopo kati ya 20 na 40, kazitaja, kaziorodhesha. Namba zenyewe ni hizo hapo 23, 29, 31 and 30 and 37. Kwa hiyo namba zenyewe, namba witili zilizopo kati ya 20 na 36 na 40, kati ya 20 na 40 ni 23, 29, 30 na 31. Kwa hiyo kaziorodhesha kwanza. Baada ya kuziorodhesha hapa sasa kipengele kinachofuata nasema now find their sum. Sasa kwa sababu swali nilikwambia tafuta jumla, now find their sum. Sasa tafuta jumla yake. Hizo namba ulizoziorodhesha hizo prime number ambazo umeziorodhesha, sasa tafuta jumla yake. Jumla yake maanake itabidi uzijumlishe hizo namba ambazo umeziorodhesha, ambayo namba zenyewe ndio hizo 23, 29, 31 na 37. Sasa zijumlishe ili uweze kupata jumla. Kwa ukijumlisha hizi utapata 120. Kwa hiyo jumla ya prime number ambazo zilizopo kati ya 20 na 40 ni ngapi? 120. 125. So therefore the sum is 120. So this is example number 3. Now let us go to example number 4. The question says that list all the even number between 36 and 56 which are divisible by 4. List all the even number between 36 and 56 which are divisible by 4. Maana yake hapa swali la nne linakutaka wewe uzitaje even number zote au namba shufa zote zilizopo kati ya 36 na 56 ambazo zinagawanyika kwa 4. Kwa hiyo zitaje namba, uziorodheshe namba shufa zote zilizopo kati ya 36 na 56 ambazo zinagawanyika kwa 4. Solution. Firstly, kama tulivyofanya kwenye swali la tatu. Firstly, list all even number between 36 and 56. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ziorodheshe namba shufa zote, even number zote between zilizopo kati ya 36 na 56. So even number between 36, kipengele cha pili kwa sema even number between 36 and 56. Kwa hiyo hapa sasa anaziorodhesha hizo namba, hizo even number zilizopo kati ya 36 na 50. Kwa hiyo anaziorodhesha. Kwa hiyo ni namba zenyewe ni 38, 40, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52 and 54. So these are the even number which are present between 36 and 54. Kwa hiyo hizi ndio namba shufa zilizopo au even number ambazo zilizopo kati ya 36 na 56. Ndo kama hapo tumeziona ni 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52 na 54. So nao hapa ameziorodhesha. Kwa hiyo hizi ndio namba zenyewe. Sasa now then from those even numbers list all even numbers which are divisible by 4. Sasa kutoka katika hizi ambazo umeziorodhesha, katika from those even numbers, from Then from those even numbers, list all even numbers which are divisible by 4. Kutoka katika hizo namba ambazo umeziorodhesha hapo kwenye kipengele cha pili, sasa zitafute au zichague zile even number ambazo zinagawanyika kwa 4. Kwa hiyo utatesti kila namba, utaitesti kila namba hapo uone, je, namba hii inagawanyika kwa 4. Kama haigawanyiki unaachana nayo. Ukiona inagawanyika kwa 4 ndio unaiandika sasa. Kwa hiyo hapa sasa ukitesti utapata namba zinazogawanyika kwa 4 katika hii list ya namba ambazo umeziorodhesha, utapata ni namba zenyewe ni kama zifuatavyo. So even numbers which are divisible by 4 are, kwa hiyo namba even number, namba 2, namba shufa ambazo zinazogawanyika kwa 4 ni 40, 44, 48 and 50 and 52. So even numbers, therefore the even numbers which are divisible by 2 from the list given there upward is equal to 40, 44, 48 and 52. So this was our question. Now let us go to our last example. In our last example, question number 5 says that how many odd numbers between 40 and 60 which are divisible by 3? Sasa hapa sometimes unaweza ukaambiwa write the, au pia swali linaweza likawa hivi, how many even numbers between 40 and 50 which are multiple of 3, which are multiple. Sometimes I can use the word multiple or divisible, so are the same. So how many odd numbers between 40 and 60 which are divisible by 3? Or sometimes you can be given a question says how many odd numbers between 40 and 60 which are multiple of 3. Kwa hiyo maana yake ni sawa tu, maana yake ataka zile namba ambazo zinagawanyika kwa tatu. Kwa swali la tano nasema kwamba taja namba witili zote zilizopo kati ya 40 na 60 ambazo zinazogawanyika kwa tatu. Solution. Firstly, kama tulivyofanya kwenye maswali mengine, solution. Firstly, list all odd numbers between 40 and 60. Kwa hiyo zitaje, orodhesha namba witili zote, odd number zote zilizopo kati ya 40 na 60, ziorodheshe. Odd numbers hizo zilizopo kati ya 40 na 60 ni hizo hapo. Kuna 41, 41, 43, 45, 47, 49, 51, 53, 45, 54, 53, 55, 57 and 59. So these are odd numbers. Kwa hiyo hizi ndio odd number ambazo zilizopo kati ya 60 na 40. Kwa hiyo namba witili zilizopo kati ya 40 na 60 ni 41, 43, 45, 47, 49, 51, 53, 55, 57 na 59. Sasa umeshaziorodhesha hizo ndo zilizopo katikati ya hizo namba ya 40 na 60. Now select those odd numbers which are divisible by 3. Sasa chagua zile namba ambazo katika hizo orodha yako zichague zile namba ambazo zinazogawanyika kwa tatu. Kwa hiyo maana yake utatesti kila namba uone, je, kwa kuigawanya kwa tatu utatesti, utaijaribu kila namba kwa kuigawanya kwa tatu uone, je, inagawanyika kwa tatu. Kama igawanyiki basi unaachana nayo. Kwa hiyo namba, so now when you test or when you select those odd numbers which are divisible by 3, then you will get the following. Then you will get the, utapata namba zinazogawanyika kwa tatu katika hiyo list ya, katika hiyo orodha ambayo umeitaja, utapata ni 45, 57, 51 and 57. So now the question, remember what was the question? The question say how many odd numbers. Sasa hapa unatakiwa utaje idadi. Ukishaambiwa how many odd numbers, maana yake hapa unatakiwa utaje idadi ya hizo odd number ambazo zinazogawanyika kwa tatu zilizopo kati ya 40 na 60. Kwa hiyo odd numbers zinazogawanyika kwa tatu ambazo zilizopo kati ya 40 na 60 ni ziko ngapi? Ndio unazihesabu hizo sasa ambazo umezitaja ni 1, 2, 3. Kwa hiyo zipo tatu. So therefore count them, zihesabu, utazihesabu utaona zipo tatu. Sasa there are 3 odd numbers. Kwa hiyo kuna odd number ngapi? Tatu. Sawa eh? Kwa hiyo hapo nadhani tutakuwa tumemaliza kwenye mifano. Kwa hiyo mifano hii Inatosheleza kufanya swali la aina yoyote la natural number ambalo utakuwa umepewa kwenye mtihani wako. Swali lolote lile utakalopewa kwa kuzingatia mifano hii halitoweza kukushinda, kwa sababu nimejaribu kutoa mifano ambayo inakuwa imeenea katika yani mifano hii mifano hii maanake ni maswali yote yanayohusiana na hii. Aidha unaweza ukapewa even, odd au even, odd au prime numbers ufanye. Kwa hiyo jinsi swali itakavyokuja just ndio unavyotakiwa kufanya kama jinsi tulivyofanya kwenye mifano. Kwa hiyo nadhani mifano imeeleweka, kwa sababu ni mifano ambayo tumeielezea na hapo inajielezea pia. Ukiangalia hii video utaielewa vizuri. Sasa kitu kingine ambacho nataka nitoe, sometimes hapa tumetumia neno between. How many, kwa mfano swali hili nasema between 40 and sometimes unaweza ukaambiwa from how many odd numbers from 40 and 60 which are divisible by 3. Kwa hiyo badala ya neno between wakati mwingine unaweza ukatumia neno from. Kwa hiyo unapoambiwa neno from, kutoka from 40 to 60, maana yake uanzie namba hiyo ya mwanzo. Kwa hiyo uanzie namba 40 mpaka 60. Kwa hiyo zenyewe pia zitakuwa zipo. When the question say how many odd numbers between 40, from 40 to 60 which are divisible by 3, so therefore also those numbers must be included. Kwa hiyo hizo namba pia zinatakiwa uzijumuishe wakati unazitaja, au utaanzia kati, utaanzia zile zenyewe. Ndio maana ya neno from, maana yake anzie labda mention, labda list all even number from 2 up to 10. Maana yake labda umepewa swali kama hilo, list even number from 2 up to 10, maana taja even number ambazo zipo kati ya 3, kati ya 2 na 10, even number from 2 up to 10, maana yake utaianzia namba 2 yenyewe naye itakuwepo. Kwa hiyo itakuwa kuanzia 2 na kuendelea mpaka na ile ya mwisho pia naye inakuwepo kwenye list yako. Na sana hapo nimeeleweka ukishaona umepewa neno from. So now let us go to examples. No, not examples, homework exercise. Now let us see homework exercise. You have given here some questions concerning this subtopic. Now question number 1 say that list all prime numbers between 7, 7, 7, 78 and 95. Very simple. Maana orodhesha namba tasa zote zilizopo kati ya 78 na 95. Okay, question number 2, list all odd numbers. List all odd numbers between 60 and 92 which are divisible by 13. Kwamba zitaje odd number zote zilizopo kati ya 60 na 92 ambazo zinagawanyika kwa 13, zinazogawanyika kwa 13. Nadhani mifano tumeshafanya maswali kama haya. Example number 3, no, homework question number 3 says write the largest prime number that is between 26 and 34. Not difficult, very simple. Write the largest prime number that is between 26 and 34. Manake iandike prime number kubwa, iandike prime number ambayo ni kubwa ilikuwepo kati ya 26 na 34. Kwa hiyo utafuata procedure zile. Yeye anataka uandike na prime number ambayo ni kubwa kati zilizopo kati ya hiyo na hiyo, ambayo prime number ambayo ni kubwa kuliko zote ndio iandike. Okay, question number 4, list all odd numbers between 20 and 100 which are divisible by 7. Kwa hiyo maana yake taja namba witili zote zilizopo kati ya 20 na 100 ambazo zinagawanyika kwa 7. Number 5, add all odd numbers between 82 and 90. Kwamba hapa anataka uadi. Add maanake nini? Jumlisha. Utafute jumla ya odd numbers zilizopo kati ya 82 na mpaka 90, 82 na 90, namba zilizopo kati ya 82 na 90, jumla yake ndo anataka hapo. Ndio maana ya add all odd numbers. Okay, how many odd numbers are there between 2 and 30 which are divisible by 3? Hapa swali kama hili nadhani tumefanya, nataka idadi, kwamba taja idadi ya odd number zilizopo kati ya 2 na 30 ambazo zinazogawanyika kwa 3.
Sawa. And the question number 7, write all even numbers from 24 to 36. Kwamba hapa sasa nataka uandike even number zote kuanzia 24 mpaka 36. Kwa hiyo andika even number from maana kuanzia 24 mpaka 36. Kwa hiyo nadhani swali hili limeeleweka. And the last question is, how many even number are there between 60 and 80 which are multiple of 4? Kwamba zitaje even number ambazo zipo kati ya 60 na 80. How many? Taja idadi ya even number, taja idadi ya even number zilizopo kati ya 60 na 80 ambazo ni multiple of 4, ambazo ni kigawanyo cha 4 au zinazogawanyika kwa 4. Kwa hiyo nadhani maswali yote haya kama haya tumeyafanya, hakuna swali lolote litakalo kushinda katika hii homework exercise, kwa sababu karibia mifano mingi tumeshaifanya na jinsi ya kufanya ndo kama hivyo ulivyoona kwenye mifano. Cha kukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe katika hii channel yako ya Mtatuzi. Usisahau kusubscribe, ni muhimu sana kwa wewe kusubscribe. Kwa hiyo nawatakia siku njema na masomo yaliyokuwa mema, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili mambo yawe mazuri, shule ziweze kufunguliwa na tuweze kurudi shule na kuendelea na masomo yetu. Asanteni sana.